Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Asante sana. Mheshimiwa Eric Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma. Mheshimiwa Asia Halamga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nasimama hapa jioni ya leo kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msiba mkubwa ambao umepata taifa letu. Natoa pole kwako wewe mwenyewe Naibu Spika na Spika wa Bunge letu. Natoa pole kwa wabunge na Watanzania wote kwa msiba huu uliotupata. Ni msiba mkubwa ambao kwa kweli umetutikisa, lakini nashukuru kwamba tunaendelea vizuri kama taifa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mheshimiwa Spika, siku ya Ijumaa tarehe 26 nilipokea simu kutoka kwa rafiki yangu kutoka Australia. Alinipigia simu kutoka Australia akiniambia kwamba ameshuhudia bendera katika taifa lile zikipepea nusu mlingoti. Nilifurahi sana moyoni mwangu nilipojua kwamba bendera ile ilikuwa inapepea nusu mlingoti kwa sababu ya rais wangu hayati John Pombe Magufuli. Ni jambo la kujivunia sana, na kwa kweli sio jambo dogo kijana kutoka Chato kufanya bendera za dunia hii zipepee nusu mlingoti. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kama raia wa nchi hii ambaye nina kila sababu ya kujivuna kuwa na kiongozi kama Magufuli ambaye alijitoa sadaka, alijitoa uhai wake, alijitoa nafsi yake kwa ajili ya Watanzania maskini wa nchi hii. Amefanya mambo mengi ambayo siwezi kuyataja yote, wote mnayafahamu. Ameuthibitishia ulimwengu ya kwamba Tanzania inaweza kuendesha mambo yake bila kumtegemea mzungu. Tanzania inaweza kujenga reli yake yenyewe bila kutegemea mkopo. Tanzania inaweza kujenga bwawa la umeme bila kutegemea msaada wa mtu yoyote. Jambo hili ni jambo kubwa. Kwa miaka mingi sana tumeishi tukiamini ya kwamba sisi ni watu maskini, hatuwezi kufanya lolote bila msaada wa mzungu. Lakini John Pombe Magufuli amezunguka nchi hii akiwaambia Watanzania nchi hii ni tajiri, na nimesimama hapa leo napeleka ujumbe kwa dunia nzima wapate kuelewa ya kwamba mimi Eric Shigongo sitoki taifa maskini, ninatoka taifa tajiri. Ilifika mahali, Mheshimiwa Spika, anakuja mzungu hapa mbeba mizigo tu kule, lakini ukimuona unaona kwamba ni msaada. Sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika tunao uwezo wa kuleta mabadiliko wenyewe bila kumtegemea mzungu wala mtu mwingine yoyote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakwenda kwa kasi. Nchi yetu leo ni uchumi wa kati. Ni kweli ziko nchi ziliingia uchumi wa kati, lakini baadaye zikarudi nyuma kuwa maskini tena. Tunao kazi kubwa sana kama Tanzania kujituma, kuteseka, kutimiza ndoto za rais wetu hayati John Pombe Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kufikiria kwa dakika moja. Wakati mheshimiwa anatuacha alikuwa anafikiria nini akilini mwake? Najua alikuwa anafikiria, angetamani kuona daraja la Busisi magari yanapita, angetamani kuona treni inapita pale Tazara, treni inaenda kwa kasi kwenda Morogoro. Hayo yote hakutokea. Mahali fulani naamini ya kwamba alikuwa na disappointment kwa sababu ameondoka mapema. Kazi yetu sisi tuliobaki, Mheshimiwa Spika, ni kumpa furaha rais wetu, ni kumpa furaha hayati Magufuli huko aliko kwa kuyatimiza haya mambo aliyokuwa ameanzisha, na inawezekana. Azimio la pili ni la Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli nataka nikuhakikishie moyoni mwangu sina hofu hata kidogo, wala sina wasiwasi. Matumaini yangu ni makubwa sana leo kwa sababu naamini uwezo wa mwanamke. Wanawake wana uwezo mkubwa sana, wanaume naomba tukubali. Wanasayansi walifanya utafiti katika chuo kikuu cha Harvard wakagundua kwamba mwanamke ana emotional intelligence kubwa kuliko wanaume.
Na ndio maana anaweza kufanya kazi tano kwa wakati mmoja. Mwanaume ukipewa kazi moja unateseka. Kwa kama hiyo ni kweli, nina uhakika nchi yangu iko katika mikono salama. Samia Suluhu Hassan atalivusha taifa hili mpaka kwenye uchumi wa juu kabisa baada ya uchumi wa kati. Tumempata na makamu wa rais mtaratibu, mnyenyekevu. Wote hapa tumetoa kura 100%. Huyu mtu atamsaidia rais wetu kutimiza ndoto. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisiongee mambo mengi. Nataka niombe wote pamoja tuunge mkono rais wetu kuipeleka nchi yetu mahali inapotakiwa kwenda. Asante kwa kusikiliza, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.